Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Afisa habari wa Chadema Brenda Rupia Jonas kupitia mtandao wa Twitter ameujuza umma kwamba baadhi ya viongozi wa Chadema takribani 19 wamekamatwa siku ya tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2025 katika mkoa wa Shinyanga. Na nukuu hichi ambacho ameandika afisa habari wa Chadema Brenda Rupia, na nukuu: taarifa, jeshi la polisi mkoa wa Shinyanga limekamata viongozi na wanachama wa Chadema waliokuwa wakifanya usafi kwenye kaburi la Bob Nyanga Makami eneo la Ukenyenge jana tarehe 6 mwezi wa 9 mwaka 2025. Walioshikiliwa katika kituo cha polisi Ukenyenge ni pamoja na 1, Jackson Mnyawami, katibu kanda ya Serengeti. Namba 2, Agata Mamuya, katibu wa mkoa. 3, Bushiri Juma, mwenyekiti wa wilaya ya Shinyanga. 4, Joseph Shinyanga, katibu wa Kishapu. 5, Mwalimu Nandi Shija, mwenyekiti wa kata Ukenyenge. 6, Donald Paulo, katibu kata ya Masanga. 7, Joseph Ngasa, katibu Bavicha Shinyanga mjini. 8, Sebastian Polepole, katibu. 9, Jumanne Maziku, katibu mwenezi Shinyanga mjini. 10, Zena Gulbu, mjumbe mkutano mkuu taifa. 11, Josephine Kishawi, mwenyekiti Bawacha Shinyanga mjini. 12, Godwin Bilimata, mweka hazina Shinyanga mjini. 13, Esther Paulo ni katibu Bawacha Shinyanga mjini. Namba 14, Asanteri Msela ni mjumbe mkutano mkuu. 15, Rafaeli Manyandi ni mwanachama kata ya Lubaga. 16, Salome Charles ni mjumbe wa mkutano mkuu kata ya Masekelo. 17, Happy Masha, mjumbe mkutano mkuu wilaya ya Kishapu. 18, Yahaya Abduli ni hamasa jimbo la Shinyanga mjini. 19, Abduli Sungura ni kiongozi wa dini ya Kiislamu, yani ustaz. Ni jambo la fedhaha na aibu kubwa kwa jeshi la polisi kugeuza hata usafi wa makaburi kuwa kosa la jinai. Kukamata watu waliokusanyika kwa heshima kusafisha kaburi la shujaa wetu Bobu Makami ni ukatili usiovumilika na unaonekana namna ambayo haki za kiraia zinakanyagwa hadharani. Tunalaani vikali ukamataji huo holela. Ni wazi polisi wanatumia nguvu za dola vibaya kwa nia ya kuwatishia wananchi, lakini historia inatuonyesha mara zote ukweli na haki haviwezi kuzuiliwa kwa tishio. Tunaitaka serikali kuhakikisha kuwa viongozi wa wanachama hawa wanaachiwa huru bila masharti yoyote. Uhuru wa kukusanyika, kuabudu na kuenzi mashujaa wa taifa hili ni haki ya katiba, ni zawadi ya dola na si zawadi ya dola. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika afisa habari wa Chadema ambaye ni Brenda Rupia Jonas. Una maoni gani kwa hichi ambacho ameandika Brenda Rupia? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section. Jina langu ndio kwa TV, tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.